Mambo vipi? Karibu katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Tuweze kupeana tips za kimichezo zilizojili kwa siku hii ya leo. Kama huja subscribe na kusitu ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. E bana, Simba leo wameanza vyema msimu wa 24 na 25 baada ya kuichakaza Tabora United mabao 3-0 katika mchezo ambao umechezwa pale katika dimba la KMC pale katika maeneo ya Mwenge, Dar es Salaam, na Simba mabao yao yakifungwa na Awesu Awesu, Che Malone Fondoh pamoja na Valentino Mashaka. Goli la kwanza la Simba likifungwa na Che Fondoh Malone baada ya krosi ice cream krosi bomba kutoka kwa Jean Charles Ahoua ikatua katika kichwa cha Che Fondoh Malone na kuweka mpira kambani na kuandikia Simba bao la kwanza, huku bao la pili likifungwa na Valentino Mashaka kwa krosi safi kutoka kwa Kibu Denis Kibnenga mkandaji, na Valentino Mashaka bila shaka pia akaukwamisha mpira wavuni kwa kichwa. Bao la kichwa la pili Simba akilifunga baada ya la Che Fondoh Malone la kichwa pia na Mashaka, Valentino Mashaka pia super sub akafunga bao la pili kwa kichwa, krosi bomba kabisa ikipigwa na Kibu Denis upande wa kushoto uwanja na Valentino Mashaka kuruka free header na kuzamisha mpira kambani. Bao la tatu likifungwa na Maestro kutoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Awesu, Salim Awesu, baada ya kudribble na kuchagua engo na kuweka mpira kambani. Basi haya ndio mabao matatu ya Simba leo dhidi ya KMC. Simba akitakata mchezo wa kwanza chini ya kocha Fadlu Davids akianza msimu vizuri kabisa leo hii leo baada ya ushindi wa mnono mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, mchezo uliochezwa katika dimba la KMC pale jijini Dar es Salaam, Simba akiutumia uwanja wa KMC kama uwanja wao wa nyumbani. Hivyo Simba chini ya kocha Fadlu Davids akianza msimu vyema na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, magoli ya Che Fondoh Malone, Valentino Mashaka pamoja na Maestro fundi wa mpira Awesu Awesu aliyeshindilia msumari wa tatu na kuipa Simba alama tatu muhimu hii leo na kuanza vyema msimu wa 24 na 25, Simba wakianza na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, na kocha Fadlu Davids pamoja na benchi lake la fundi wakianza vyema msimu wakiwasha taa ya kijani kuelekea msimu wa 24 na 25, mshindi wa kwanza na ushindi muhimu kabisa kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuondoka na alama tatu muhimu. Na haya ndio magoli ya Simba leo yakifungwa na Che Fondoh Malone, Valentino Mashaka pamoja na Awesu Awesu Maestro, mchezaji fundi kabisa huyu wa mpira, na hivyo Simba kuondoka na alama tatu muhimu na mabao matatu muhimu dhidi ya Stand United. Kama huja subscribe basi na kuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usipitwe na habari zetu moto moto ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea tips ya Simba Sport Club ambayo imeibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umechezwa katika dimba la KMC ambalo Simba wanaotumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani, wakiwavurumusha Tabora United mabao 3-0, magoli ya Che Fondoh Malone, Valentino Mashaka pamoja na Awesu Awesu akishindilia msumari wa mwisho. Simba 3 Tabora United walina asali hawa wakiondoka bila patupu. Simba 3 Tabora United 0. Basi hii ni moja kati ya mchezo bora kabisa wa NBC ambao tumeushuhudia hii leo, Simba ikiibuka na ushindi mabao 3-0 dhidi ya Tabora United na Fadlu Davids kuanza vyema msimu wa 24 na 25.
Basi kama hujasubscribe na kuomba tu ingia gusa neno subscribe, na pembeni na neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele usipitwe na habari zetu moto moto ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea tips namna gani wafungaji wa Simba Valentino Mashaka, Che Malone Fondoh pamoja na Awesu Awesu jinsi walivyofunga mabao yao na kuipa Simba ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, mchezo mchezo katika dimba la KMC ambao Simba wanatumia dimba hilo kama uwanja wao wa nyumbani. Kocha Fadlu Davids akianza msimu vyema kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Hii ni channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani, ili tu usipitwe na habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani kila saa, kila dakika na kila sekunde na kila siku. Basi nakusihi tu ingia, gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe, na pembeni na neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea tips namna gani Simba wameibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United na kupata alama tatu muhimu. Magoli ya Che Fondoh Malone, Valentino Mashaka pamoja na Awesu Awesu yameitosha Simba kuipa alama tatu leo katika dimba la KMC lililoko pale maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam, na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kocha Fadlu Davids akiwa ameanza msimu hivyo vyema kabisa na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United, mchezo ambao umechezwa majira ya saa 10 kamili pale katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia kama dimba lao la nyumbani. Mchezo umemalizika dakika 90, Simba 3 Tabora United 0, magoli ya Che Fondoh Malone, Valentino Mashaka pamoja na Awesu Awesu ndiyo yaliyoipatia Simba alama tatu hii leo. Mchezo wa kwanza alama tatu, mabao matatu. Kongole kwa Fadlu Davids, kocha mpya wa Simba ambaye ameanza msimu vyema kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United.